We watu wangu, hebu tusaidie huyu jamaa kwa comments. We, maisha ni ngumu, saa zingine ni ngumu. So huyu jamaa alikujanga US around 16 years ago, alafu alikuja ka visitor, alafu vitu zake zikakataa kuwork, akaoa mtu, akafile hizo vitu, kukaenda kukakua, akakosana in between, akajaribu kuzitafuta tena peke yake, akanyimwa, akang'ang'ana, akanyimwa. Jamaa akaamua, wacha aingie chini ya maji, akue akifanya tu job kidogo, ajipange pange Kenya. Haya, jamaa wangu aliingia chini ya waba, akachana na huyo demu wake mwenye sijui kama alikuwa amependana ama tu alikuwa amemtafuta juu ya hizo vitu, but somehow haziku work out. Akaingia chini ya waba, akachapa job, akachapa, akaanza kujenga keja home, na akajenga keja decent, kabangala kazuri sana huko kwao, which is a good thing. Na thank God hiyo bangala ndio inamsaidia saa hizi kwenye anaishi, at least ako na kwa kuishi. But hii ni short story, haina mengi. Kukaakaa kidogo after kusave save do, akachapachapa job, akamaliza maybe venye zile pepa zake zilikataa, akaingia chini ya maji, ilikuwa 5 years later. So akachapachapa job tena around maybe another 12 years vizuri, maybe 12 ama 10, yeah. Ndio ikafikia point akashindwa, nimekuwa hapa 16 years sasa. Akashindwa, nijaribu kutafuta hizi vitu tena ama nirudi home? Noma. Akafikiria, akafikiria. By this time ako na how much Kenya in cash? 5 million. So hii 5 million ndio amesave, plus ako na nyumba yake Kenya, kabangala. Lakini wapi? Huko Ocha Ocha, si Nairobi ama near Nairobi tu, Ocha Ocha, but Ocha Ocha kwa hiyo town yao hapo area, so ni place poa. Si lazima ujenge Nairobi ama near Nairobi. Unaweza jenga Kisumu ama near Kisumu, unaniget, na utaishi life yako poa ukitoka America. So ilimtake another karibu one year kufikiria kama abaki US ama arudi home. But ikafikia point, I don't know alishindwa aje na kurenew license yake, ikakataa kurenewika, and that was it. Jamaa akarudi home. Jamaa alirudi home tuseme around 5 years ago, na alirudi akiwa poa. Alirudi na 5.5 million, wacha nikuwe specific. Akiland Kenya alikuwa na 5.5 million, na akaenda akanunua tumbuzi twake, akanunua kang'ombe huko ocha kwao. Alifanya make good steps. Mimi the first thing ninaweza fanya nikiland Kenya hivi ni kubuy mambuzi. Kwanza zikae kwa shamba yangu, kwanza zikae hapo, zikuwe zikikula hiyo kichaka kwanza kabla nifikirie anything. Mbuzi na mfanyikazi, hiyo ni kitu ya kwanza nitado kabla hata nifanye nini, that's the first thing I'll do. And then for me, mtu wa media, nikiland Kenya ni kumake sure nimebuy drone, juu ninasikia nikitoka hapa na drone zangu nitanyang'anywa kwa airport. Sijaona mtu amepita na drone Kenya unless anajuana na watu hapo ndani. So mi sirudi na drone, nitatafutia home. So ye aliget tumbuzi, alafu akaamua aanze kabiashara. Sijui biashara ilikuwa ya nini. Alianza tu business business, venye amesema, alianza biashara biashara, na somehow akaanza kumake do, but somehow hamake, somehow ana make, somehow hamake. Alafu akiwa US alikuwa ameacha katoto kadogo, Na dem alikuwa ni dem but ni bibi but si bibi but ni bibi si bibi. Ilibidi wa come to stay together. So alijipata dem wake sasa bibi amerudi, amereunite na yeye na mtoto. So school fees ikaingia into play. So wacha tu fast forward. Mali huyu jamaa nataka amekuja kwa advice kwangu, nikamwambia si nichape hii story, wewe uende kwa comments zisome. Na kwa comments watu wanatoa vitu mzuri sana, wengine hawatoi, wengine wanatoa tu ujinga. But kwa comments watu wengine wanatoa vitu za maana. So enda kwa comments uadvise huyu jamaa kitu ya maana ndiye asaidike. Of course hataki kujitokelezea, anasema anasikia aibu sana kujaribu kujitokelezea cha ukweli. But as we speak today, huyu jamaa amebakisha 2 million. Mi naona ni kama amejaribu 5 years ndiye hajamake mado, but at least amebakisha 2 million. Hajamaliza hiyo 5 million in that 5 years. Hai, kama ni mi biashara zimekataa for 5 years, ninaweza maliza pesa yangu yote walai. Mi sijui huyo jamaa ame maintain aje. But huyu jamaa ako na 2 million. Sana niuliza Sam, unaambia wase warudi. Sasa mi niko hii situation, nitadu? Nikamuuliza, are you regretting kuwahi rudi Kenya? Akaniambia never. Kwanza the fact that alireunite na kijana wake na akareunite na bibi mwenye alimgoja all that time. Hakuwa bibi but sasa ni bibi. Akaniambia haezi regret but anashindwa. Hey, hii 2 million atapelekana nayo aje? Kitu amebaki nacho ni mambuzi nyingi sana, yeye huuza mambuzi at the moment. So amekuwa akiuzauza mbuzi. Ndio mi husema, hata mi husema nikiwa home, mbuzi uzuri ziko kwa shamba yako. Kaa shamba ni kubwa, zitakula tu hapo hapo. Unabuy tu feed kidogo kidogo. By the way, watu wangu, nyasi peke yake na shrubs huko nje, they are not enough for goat farming. Lazima uzinunulie supplemental foods kama unataka zizae haraka na zigrow vizuri. So it's very cheap to maintain mbuzi ka uko na shamba kubwa. Juu the biggest expense ya mbuzi ni feeds. So jamaa ana make do na mbuzi zili multiply, but then anaona aka kamilion kake kataponyoka na tabaki zero. Besides that, amelose biashara yake, hana anything. Hata alikuwa amebuy kagari ka cheap, nikaa kagari kali knock engine, so nikaa hana gari anymore. So unaona nikaa huyu jamaa na go down pole pole to almost mahali pabaya, lakini siwezi sema naweza enda pabaya sana juu mbeleni hakuwa ameoa na mtoto hakuwa mkubwa. Sasa mtoto ni mkubwa na sasa ameoa, same same wife, but then 5 years ago pesa imeamua kuwa haba, inaenda down. Huyu amejaribu, but watu wangu kwa comments niambieni, ukijipata umebakisha only 2 million shillings kwa akaunti yako, biashara zimekataa, hauna ati career, ati Kenya unaandikwa na nani? Uko na mtoto hapo, maybe anaenda kuingia college ama ako college, juu mtoto sasa ni mkubwa, na uko na bibi, ndio una tumbuzi na una kanyumba kako hapo kabangala ulijenga, hiyo sioni kata hiyo ienda down kuliko ata, as long as umejijengea kanyumba Kenya, na umebuild family yako, hakuna siku utaenda down ati urudi kwenye ulikuwa day one. Hakuna, haizi enda down that much. But kitu hataki kujipata ni akisuffer juu hii mbuzi bado haitoshi mboga. Hii mbuzi anauza sio enough, inalete do but inalete do ya chakula, inalete do kidogo hapa na pale ya matumizi, but anataka at least, anataka kuwa mtu ana pesa, mtu at least ang'ang'ane amake kidogo, hivyo ndio anataka. So watu wangu, Uko na milioni 2 Kenya saa hii, uko na nyumba yako na uko na tumbuzi hapo, uko bibi na mtoto, maybe mtoto anaenda college, ataanza kukucost vinoma very soon. What will you do na hii 2 million? Watu wangu, we noma. Kabla nimalize, ninataka kumuomba tu, nina channel inaitwa Bananaland Africa. Ukitype Bananaland Africa, nimebakisha only 17 subscribers nifikishe 500 subscribers, na nikifikisha 500 subscribers nitaweza kumonetize hiyo channel, juu kama ni hours nishapitisha zenye za kuqualify 3000 hours nimepitisha. So I need 17 of you, muende kwa kompyuta ama kwa phone zenyu, type Bananaland Africa, BananaLand Media Africa, mtaiona hapo na picha ya Kiafrika Afrika hivi tu yellow themes, na nina tu short story twangu tuwili hivi twa English, ni story zangu za English. So endeni hapo msubscribe ndiye niweze ku ya, ninajua mnapenda hii channel, but msubscribe kwa hiyo ikuwe ni backup. Secondly, hiyo ni channel yangu ya kizungu ndio ikuwe at least monetized. I only need 17 of you, watu wangu. Otherwise, mkidu hivyo mtakuwa mmenijenga leo. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media. Tupatane kwa comments. Shukran.